Kuanza kukumbuka Mungu. Akasema siku moja nilikuwa nikimwimbia Bwana. Huyu Bwana ndiye alikuwa akinionekania katika utoto wangu. Hata kufika level hii nimemaliza darasa la saba. Hata kama sijaweza kuendelea na nilikuwa nimefaulu. Yule binti akapata mimba ya pili. Alipopata mimba ya pili akazaa mtoto. Alipozaa mtoto mume wake kwa sababu yule binti alikataa kwenda kwa waganga tena, akaweka msimamo. Na ni mtoto mdogo, just imagine. Wewe uko mahali hapo kidato cha nne, wanakuambia usiende shule, na mwingine unaona ambao ulimaliza nao wako sasa hivi kidato cha nne na wako mtaani, umeolewa, hata maisha yenu ukajua kwamba nimeolewa katika familia ambayo ni nzuri, nitapata angalau nisonge mbele, angalau niwe na maisha mazuri. Wale wengine wanambeza, wanasema huyu alikubali kuolewa, alikubali kufanya haya mambo ambayo hayampendezi Mungu, kumbe alilazimishwa. Na yeye alikuwa anatamani asome kama wewe, alikuwa anatamani aendelee kama wewe, alikuwa anatamani aitwe mwanafunzi, alikuwa anatamani aitwe adigero kama wewe, aitwe kiongozi fulani kama wewe, aitwe angalau anavaa uniform kama wewe sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumaini lake akaliweka kwa Mungu. Akasema nitazaa huyu mtoto nimemzaa, angalau akufa hata kufa kwa sababu nimemwimbia Bwana, nimemtumaini Bwana, nimemkumbuka Mungu. Na kweli huyo mtoto akufa. Yule mtoto akapelekwa katika sehemu nyingine, akaanza kukaa kwenye sehemu, mume wake akamnyang'anya yule mtoto, akampeleka maisha, akampeleka kwa ndugu zake kule mbali. Yule mama akasema mimi nataka mtoto wangu, nimemzaa mwenyewe, mtoto wangu nimemtaka. Jamani, mume wangu nataka mtoto wangu. Mume wake akasema kwamba unanipenda mimi au unampenda mtoto? Akasema kama niletee mtoto wangu na mimi sikupendi na kuacha hapa hapa na kuacha.
Amina.
Ile alichokifanya mwanaume siku ile anasema nimekuoa wewe unaniambia maneno kama haya. Ile binti alipigwa sana sana sana. Akapigwa sana siku ile. Ndugu yangu, just listen. Alipopigwa ile binti akaamua akasema mimi na wewe basi. Akaamua kutoroka, akaanza kuwaza mawazo, akasema cheni niende polisi. Mbona wazazi wangu nikiwapeleka polisi hawana lolote, watafungwa bure. Itakuwa kuacha. Akaamua atoroke ile sehemu. Sasa hivi ni mwezi wa tatu ametoroka Mara. Yuko Mwanza anafanya kazi, wazazi hawajui aliko, mume hajui aliko. Akasema angalau niende nikafanye kazi yoyote huko, angalau nikaende nikajiuze kuliko kaa kwenye ndoa, angalau nikaende kufanya chochote.